Na mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo leo Jimmy Kindoki anatimiza ile ahadi ambayo aliahidi kwa mashabiki wenzake Young Africans kwamba kutakuwa na zoezi la ugawaji wa tiketi bure kabisa kwa mtu ambaye anataka kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 10, siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na tayari Jimmy Kindoki amekusanya tiketi zaidi ya 1000, lakini amesema leo atagawa tiketi 300 hapa makao makuu ya Young Africans, lakini pale Magufuli Terminal, lakini pia Mbagala pamoja na Gongo la Mboto. Hivyo ni vituo ambavyo Jimmy Kindoki amevitaja kwamba watavifikia siku ya leo kwa ajili ya kwenda kugawa tiketi hizi, na wanagawa tiketi hizi kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanataka kwenda kushuhudia mchezo huu. Wanaahidi kwamba wanakwenda kumpiga Al Hilal tiri la la, wanaenda kumpiga goli nyingi. Hii ni hamasa ambayo aliianzisha Jimmy Kindoki kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba anahamasisha mashabiki wenzie waje uwanjani, na lengo na dhumuni kubwa hasa ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuwashangaza mashabiki lakini pia kwenda kuwashangaza Al Hilal kwamba mashabiki wa Young Africans ni wengi na wana uwezo wa kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wataanza mchezo huo hapo nyumbani tarehe 8, lakini mchezo wa marudiano utapigwa kule Sudani tarehe 17. Kwa upande wa Young Africans, na wao wameamua kujitoa kama mashabiki kwa hali na mali kwenda kuisupport timu yao, na hii amefanya Jimmy Kindoki, lakini amesema kwamba wengi wao waliochangia hizi tiketi ni wale mashabiki wa Young Africans ambao wapo mbali na hawatoweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mechi hiyo. Wameamua kumtumia pesa Jimmy Kindoki kwa kile ambacho wamejaliwa ili kwenda kushuhudia mchezo huo siku ya Jumamosi. Na hili ni zoezi la ugawaji wa tiketi linaendelea hapa katika makao makuu haya ya klabu Young Africans. Kama unavyoona mashabiki hao wa Young Africans wakiwa wamejipatia zao tiketi, na mchezo utaanza majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona ni mashabiki wa Young Africans wakiwa hapa kwa ajili tu ya kupata tiketi. Lakini vigezo vilikuwa ni shabiki awe na jezi, akija uwanjani amevaa jezi ya Young Africans, lakini hapa pia uwe na kadi yako au uwe na jezi ambayo umenunua. Lakini mambo sio mabaya. Jimmy Kindoki alichokianzisha ni kitu kikubwa kwa sababu mashabiki ni wengi na wengine hawana uwezo wa kupata tiketi pengine kutokana na sababu za kiuchumi, lakini Jimmy Kindoki ameamua yeye kuhamasisha na kuwapa mashabiki tiketi za bure. Pesa haijatoka mfukoni mwake kama alivyosema, ila ni nguvu za mashabiki wa Young Africans ambao wao wameamua kuchangia na wao hawataweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mmoja amechangia kwa kile ambacho alijaliwa au alibarikiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwananchi ambaye yupo Dar es Salaam, mwana Yanga ambaye yupo Dar es Salaam aende basi akaushuhudie mchezo huo kwa kumwakilisha, lakini pia kwa kuiwakilisha timu na kuchangia mwanzo mwisho, kushangilia mwanzo mwisho katika mchezo huo wa Al Hilal dhidi ya Young Africans, klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Zaina Muhammad, mwenzangu ni Jackie Voice, na hapa tuko makao makuu ya klabu ya Young Africans na wanagawa tiketi hizi kwa ajili ya mchezo huo.